Hawa ni mashabiki wa Simba ndio wanaingia viwanja vya Mwembe Yanga kwa ajili ya kuisapoti timu yao. Tukumbuke kwamba Simba alipatwa na adhabu ya kutoingiza mashabiki katika mechi ya leo, mechi ya ligi kuu ya kombe la shirikisho, hivyo amekosa nafasi ya kuweza kuingiza mashabiki baada ya mchezo wao ule waliocheza na Chelsea Flaxin kuwa na vurugu, hivyo wakapatwa na katazo hilo la kutokuingiza mashabiki. Na klabu ya Simba ikasema kuwa big screen itafungwa kwenye kiwanja cha Mwembe Yanga kwa ajili ya mashabiki kuendelea kuisapoti timu yao. Hivyo leo hapa Mwembe Yanga ndipo washabiki watakusanyika kwa ajili ya kufuatilia mpira unaoendelea uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima.
Naona umekuja hapa Mwembe Yanga kwa ajili ya kuisapoti timu yako.
Ndio, nakuja kuisupport timu yangu ya Simba.
Kipi ambacho kimekuvuta zaidi leo kuja hapa Mwembe Yanga kwa kuwa mmepata katazo kule uwanja wa Benjamin Mkapa?
Baada ya utani wetu jana kutoka, leo nimepata hamasa ya kwenda kuwakilisha nchi.
Ulikuwa unaombea njaa watani zako?
Sana, nilikuwa naombea njaa toke, nilikuwa naombea njaa sana mtani wangu.
Una uhakika leo mnaweza kupata ushindi?
Goli zaidi ya 3.
Kumbuka hamna mashabiki, mashabiki mtakuwa hapa Mwembe Yanga.
Ndio tunaisupport timu yetu ikiwa hapa hapa Mwembe Yanga, kwa taarifa zinawafikia wachezaji wetu.
Unauamini mtapata ushindi?
Ndio, naamini ushindi goli 3 kuendelea.
Asante sana.
Nashukuru.
Mambo vipi?
Poa.
Na wewe pia umekuja kutazama mchezo?
Eh.
Hapa kwenye big screen.
Eh.
Vipi, umejiandaje?
Umejiandaa vizuri sababu au kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Ndio.
Yanga waliweka uchawi uwanja wa Nyerere. Wawazani wale Waarabu wale alisemaje akitua pale atapigwa kibomu. Kumbe waliotua ni wanaoja kucheza na Simba leo. Maana kile kibomu kimewavamia leo. Na kwenye dawa walizopulizia kuingia chumba kile pale walioingia ni wale Constantine. Maana vitu vyote vile na maana wachawi leo waseme Simba wachawi wameroga. Wao wachawi waliweka wenyewe. Wale jamaa walishtuka tangu muda kama hapa kuna kitu hawakutoa uwanja huu, walitoa uwanja wa pili wake. Hapa washabiki wamejitokeza hivi. Uwanjani kumezuia. Ingekuwa uwanjani ijazuia, hata ingekuingia 30,000 watu wangejazana kama wote. Angalia umati, umeona umati umejaa wote. Wanakuja kuiangalia Simba na Ahmed Ally ndio atoa hamasa hiyo kwamba msione kisingizio nini mmefukuzwa Benjamin Mkapa. Nitatoa ofa. Nani Mwembe Yanga kutakuwa na TV bure, nani era na ulia kutukuja mechi na utamwona Mpanzu nani Kibu na Ateba Eh.
kwenye big screen. Ushindi lazima leo.
Ushindi lazima. Wao wafanye juu. Maki sema hapo kashafuza, chaka ni kukaa kileleni.
Vipi kwenye ligi, ndugu zako watani wanasema kwamba nguvu zote wanaenda kuhamishia ile gusa achia twende kwao inarudi kwenye ligi kuu.
Kuna mtu anaitwa Tabora Nyuki huko. Wanamjua wenyewe historia yao, hawajawahi kufungwa.
Tabora Nyuki.
Eh.
Asante sana.
Asante.
Mambo vipi?
Naam.
Kwema.
Alhamdulillah.
Naona mapema sana hapa.
Tumeshasogea mapema sana kusubiri tunavyowakilisha taifa au kamilisha ratiba ya kuingia robo finali. Yeah.
Robo finali mmeshaingia, lakini nafasi ya kwanza ndio mnaitaka. Unaiona hiyo?
Nafasi ya kwanza kama vile uji na mgonjwa wanasema, kama vile uji na mgonjwa. Simba na uhakika anachukua nafasi ya kwanza ili robo finali tuanzie ugenini tumalizie nyumbani. Hesabu ndo zipo hivyo.
Na una uhakika hizo zinapatikana?
Mia filmia kwa sababu wanasema.
Afu ndugu zenu wanasema bwana mlikuwa mnawaombea njaa siku ya jana.
Kwa hisia zao lazima waseme hivyo kwa sababu walichokitegemea sicho walichokikuta. Sasa lazima ugeuke kwa mpinzani wako useme kwamba umenitendea mabaya. Lakini wao wanawaza mechi yao na sisi tunaiwaza mechi yetu ya kesho, yani kesho yake ambayo ndio leo. Kwa hiyo mimi siwezi kumwanzia kumtengenezea mabaya yeye wakati mimi nina langu siku ya pili yake. Mimi naliwaza langu naye alikuwa analiwaza lake. Ndio ipo hivyo.
Nani anajifunza kwa mwenzie kati ya Simba na Yanga au Yanga kwa Simba? Nani anajifunza kwa mwenzie?
Kaka mwenyewe unajua bwana, Simba ile robo finali ya 6 mfululizo katika mashindano ya CAF Champions, yani mashindano ya CAF, yani mashindano yote ya CAF, robo finali ya 6. Wao ni robo finali ya 1 na finali 1, ina maana robo finali 2. Na wapongeza kwa kucheza finali ya Confederation Cup msimu juzi.
Unaiona Simba ikienda kufanya vizuri kwenye Confederation Cup?
Simba naiona kushiriki kufika finali Confederation Cup, naiona Simba finali Confederation Cup naiona.
Mtampelekea Mama Samia.
Kombe mama nafikiri mama kabla hajaingia katika ballot la uchaguzi, yani atakuwa ashakabidhiwa kombe, analiweka katika nyumba nyeupe na kwa kuwapongeza vijana wake.
Katika kipindi hiki ambacho wanapitia ndugu zako wa Young Africans, una nini cha kuambia?
Wajifunze kwa Simba Sports Club, kikubwa ndio hicho. Wasitake kutaka kubiti na Simba wakati wao bado role model wao ni Simba. Ila kwa kuwa umepata hela na una uwezo, wanataka kuonana kwamba wao Simba ni wadogo kwao, wanatakiwa wakubali. Unajua ukibishana na mkubwa wako, ukiona bishana na mkubwa anaweza kukuangalia. Ila itakiwa akae chini atulie, amwangalie brother vipi unafanya, au hata kama yeye anasema wa kwanza kuzaliwa ndio unaweza kukubali kwa sababu yeye 30 ngapi, si 35. Sasa inatakiwa tuseme bwana mdogo wangu, wewe unatumia unapita njia gani, unapita njia gani? Sisi Simba hatuna mabaya. Bwana mdogo wangu, kama brother yangu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mwanzo mimi nafanikiwa Afrika. Yaani Tanzania au Benjamin Mkapa Stadium inavuma na inatamba kwa ajili ya Simba Sports Club, kwamba uwanja wa machinjio Afrika, katika viwanja vigumu Afrika Tanzania, Benjamin Mkapa ipo. Unaanza Mohamed wa tano, Alexandra, Benjamin Mkapa. Yeah. Benjamin Mkapa kwamba ukiingia hapa lazima
Kwa kumalizia, kutokuvaa jezi ni kutokujiamini?
Sio kutokujiamini, nimetoka kazini mimi kwangu hapo nyuma. Nimetoka kazini, nimekesha, naenda hapa navaa jezi yangu narudi. Siwezi kukaa kwenye viti au kukaa hapa baadaye bila mimi kuwa na jezi. Mimi nakaa nyuma hapa, naenda navaa fulana yangu nyekundu na kuja kujumuika na wenzangu vizuri sasa.
Asante sana.
Asante, asante.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama tena tukiwa na furaha baada ya jambo kubwa, baada ya jambo dogo jana kuisha na leo kubakiwa kwenye jambo kubwa ambalo hapa limetukutanisha katika Mwembe Yanga.
Kipi kinakupa furaha, jambo kubwa jambo dogo? Lakini anza kwa kujitambulisha ili wakujue watazamaji wetu wa Bongo Headlines.
Mimi kwa majina naitwa Lupia ali maarufu kama Shabiki la Kafu, mjukuu wa tajiri Mohamed Dewji. Kwa hiyo ukimsikia Mohamed Dewji ana mjukuu wake, mjukuu wake ndo mimi.
Ndio wewe.
Yaani ndo mimi mjukuu wa tajiri Mohamed Dewji.
Vipi, unaona leo mnaenda kupata ushindi na Waarabu wengine? Waarabu wametoka kufanya balaa jana, leo mnakutana na Waarabu wengine kutokea kule Algeria pia, hao CS Constantine. Mechi ya kule ya awali waliwafunga 2-1 ingawa mlitangulia kwa goli. Hivyo mechi ya leo haina mashabiki. Hivi unaona kweli mnaenda kushinda? Ile hamasa ya mashabiki inakosekana na leo mko hapa Mwembe Chai, hizi hamasa Mwembe Yanga, akumradhi, Mwembe Yanga. Unaona mnaenda kupata ushindi?
Binafsi kwa Simba ukimwambia swala la ushindi, na tena uwanja wa Benjamin Mkapa, tena uwanja ambao Afrika mzima wanaofahamu nini thamani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mara ya kwanza rais wa FIFA anashuhudia mechi ambayo wana Simba tunacheza na hajawahi kukanyaga Tanzania akashuhudia mechi, basi alishuhudia mechi ya Simba tena pale Benjamin Mkapa. Lakini pia kwa Simba kucheza bila mashabiki, mimi nafikiri tumecheza mpira kipindi cha COVID-19 hapa. Tumecheza bila mashabiki na tulikuwa tunamfunga. Miongoni mwa timu ambazo tumezifunga zilikuwa National Al, tumewafunga SC Vita. Kwa hiyo mimi siamini kama timu hii, yani wale sana sana Waarabu wa Unguja. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna Waarabu ambao wanakuja kutusumbua sisi. Ni ushindi uhakika na tunahakikisha kwamba leo tunatangaza rasmi namna gani ya kucheza mashindano ya kafu tena ukiwa unahitaji jambo muhimu, aidha kuenda kuongoza kundi au kutaka alama tatu ili kufuzu kwenda robo finali. Simba ndo anatoa somo hilo. Una maana jana umenizungumza kuhusu jana. Jana watu wanashindwa kuelewa. Role model wa mpira Tanzania ni Simba Sports Club, hamna mtu yoyote. Kwa wale ambao wametolewa jana katika hatua ya robo finali, kutoka hatua makundi kwenda hatua robo finali, walijisahau kuwa wao role model wao ni nani. Siku zote unapomsahau role model wako huwezi kupata mafanikio, kwa sababu kio chako ndicho unachokiangalia kwa ajili ya mafanikio yao, mafanikio yako. Na maana wao walisahau kio chao kukiangalia, ndio maana mwisho wa siku wamekwenda kule. Lakini pia Watanzania wote waelewe yale ndio maisha yao ya kawaida, kwa sababu kocha pekee aliyowapeleka robo finali ya CAF Champions League ni Gamondi, na tuliwaambia Gamondi mnamfukuza, mnemleta anaitwa Side Lama ambaye ni mzaliwa wa Buza, baba yake mdogo na Engineer Hersi Said. Tuliwaambia mapema Ramovic, yani neno Lama lile Ramovic, Lenovic limeenda kuongezeka baada ya kufika Vitauni.
Huyu Ramovic.
Lakini baada ya hapo, kabla ya hapo alikuwa anaitwa Side Lama na hakuna Mjerumani anaitwa Side. Tuliwaambia mapema. Huyu kocha ambaye mnamfukuza ni kocha sahihi, lakini pia huyu anafukuza ili kutengeneza mazingira ya ugali kwenye familia yake. Nafikiri jana ameyaona. Umenielewa? Lakini pia kulionyesha kwa jana ili ujue jana limeonekana. Baada ya mchezo kuisha wamepata sare, wamekwenda kupiga mpaka mashabiki wao, ikiwemo na mashabiki wa Simba ambao wamekwenda kuwasupport. Tena watu ambao wamepigwa wao ndio walioajiriwa kwa ajili ya kuhakikisha usalama unapatikana uwanjani, ambao ni masteward. Wameajiriwa kwa ajili ya kupata usalama, kuwapa usalama raia ambao wanakwenda pale na mali zao, lakini wao ndio wanaongoza kuwapiga. Tena cha kushangaza zaidi, amepigwa mpaka mwandishi wa habari pale kwa ajili ya kuhoji tu watu wamepata sare wametolewa.
Simba mmeshafuzu, lakini naona mmejitokeza kwa wingi baada ya hizi hamasa za kuja kuangalia mpira hapa Mwembe Yanga katika big screen. Hiki kimechagizwa na nini mpaka mkajitokeza kwa wingi huku mmeshafuzu?
Simba kwanza huaga anago jambo dogo. Popote unapomwalika Simba lazima awepo. Na ndio maana unaambiwa Simba mahala pake msituni, ukienda msituni lazima utakutana na Simba wengi. Kwa hiyo mimi naamini Simba anaga jambo dogo. Unanielewa? Lakini tumekuja hapa dhana kubwa. Tunafahamu Watanzania wote na mashabiki wote wa Simba tuna msiba mzito ambao umetokea jana, na hapa panaitwa Mwembe Yanga. Mwembe Yanga ni jina la sehemu yao, na ndio maana hapa tumekuja kwa ajili ya kufanya maandalizi ya marehemu wetu. Tunamzikia wapi? Aidha Vigitown pale pale Jangwani au kule Salamanda.
Au pale alipopewa na mzee Makonda. Tunachagua sisi tunazikia hapa, na ndio maana umetukuta kwanza tunajaa kwa Hapa tuko msibani, tunapanga namna gani ya mazishi ya kumzika mfiwa wetu ambaye amefariki jana.
Sema hapa kinafanyika nini?
Na ndio maana unaona wana Simba kwa kuheshimu ya mtani, ndio maana wamekuta tumejaa, tukiwa kwanza tunaheshimu msiba wa mtani, lakini pia tukiwa tunaendelea na jambo letu. Unanielewa? Sisi sasa hapa tuko kwenye maandalizi ya kupanga tunazika wapi. Umenielewa? Kwanza tukishamaliza tu jambo la kuangalia mechi, baada ya kutinga robo finali, na kuwahakikishia tunaongoza kundi namba 1. Baada ya hapo tunakaa kikao cha kujua marehemu anazikwa wapi. Kwamba aidha anazikwa Salamanda, anazikwa Jangwani, anazikwa Avic Town au anazikwa kwenye ule uwanja aliopewa na Paul Makonda. Na ndio maana nakwambia hapa leo sisi tuko msibani, kwa kwenye jambo la msiba sisi wenyewe tunalijua namna gani tunafanya. Lakini kuhusu mechi ya Simba kuenda kuongoza kundi sio swala la story tena, nini swala la kawaida kwetu sisi. Tumeshaongoza kundi mbele ya National Al Ahly, mbele ya AS Vita, tena ni ya moto. Pale benki ambayo mnamuona leo huyu, pale benki ambayo alikuwa anafundisha AS Vita ni mara 8 yake ndio anakuja kumpata wa leo. Kwa maana yule alikuwa bora kuliko wa leo, na ninaamini.
Unaiona wapi Simba Sports Club kwenye michuano ya shirikisho?
Kwenye michuano ya shirikisho Simba Sports Club naiona finali. Na tena finali yenyewe sio kwamba ni finali tu. Tuna lengo la kupeleka medali na kombe katika ardhi ya Tanzania na sehemu kuu ya Tanzania ambayo ni Ikulu. Ukisema sehemu kuu Tanzania ni Ikulu. Kwa Mama Samia ajiandae rasmi 2025 kabla ya kuelekea kwenye kampeni. Atapewa kombe la shirikisho kutoka Simba Sports Club. Tutakuwa tunamkabidhi mama. Hongera, congratulations kwa kusapoti mambo ya swala ya mpira. Tunakuona unajenga viwanja, tunakuona unasapoti magoli, tunakuona kila jambo unalolifanya. Kwa hiyo maana miongoni mwa matukio makubwa 2025 Simba kuchukua kombe la CAF Federation Cup na kulipeleka Ikulu na wala sio medali. Na paredi yetu ya sasa ya kombe la shirikisho. Tutaanzia Ethiopia, tutakuja kumalizia na Nuwe airport ya Mwalimu Nyerere, ndio ambapo tutachagua sasa tunapita njia gani. Lakini malengo makuu lile kombe msimu huu lije Msimbazi, hatuna jambo lingine. Na hiki unachokiona hapa leo hii, ukiachana na kuwa sehemu ya msiba, ni sehemu ya maandalizi ya namna gani robo finali tunafuzu kuelekea nusu finali, na namna gani nusu finali tunafuzu kuelekea finali.
Kwa kumalizia, tukikupa nafasi ya kuishauri Young Africans utaishauri nini? Sasa mashabiki wake.
Mimi binafsi mashabiki wake nataka niwashauri, matokeo ya mpira yana alama, mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kusare na kushindwa. Lakini pia unapohitaji jambo, aidha unahitaji kuongoza kundi, unahitaji kwenda robo finali, kuna matokeo matatu pia. Kuna kutolewa, kubaki au kwenda. Umenielewa? Kwa kila ambacho wamekipata kinastahili kwao. Kwanza lazima wakubali kujifunza. Siku zote unapojifunza ndipo mambo makubwa wanakuja. Miaka miwili nyuma Yanga alikuwa anasema anajifunza kwa Simba namna gani anakwenda robo finali. Baada ya miaka miwili ya mbeleni Yanga wamesahau sehemu gani ambao wanajifunza. Kwa hiyo mimi binafsi nawaomba warudi darasani. Mohamed Dewji yupo, Magoli yupo, Mustafa Mangungu yupo, nani sio wetu mpya yupo, wale wakina nane Tayageni wapo, waje wajifunze namna gani Simba anafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF na kujihakikishia anakwenda robo finali.
Sawa, maliza kwa kuambia watazamaji wa Bongo Headlines unaitwa nani?
Kwa kumaliza, naitwa Lupi almaarufu kama shabiki la CAF, mjukuu wa tajiri Mohamed Dewji. Ukiulizia mjukuu wa tajiri Mohamed Dewji utanipata pale rasmi kabisa, hata kama ukienda kumuuliza mwenyewe babu utaniona mjukuu wa tajiri Mohamed.
Sawa mjukuu, asante sana.
Asante.